Mambo.
Safi, habari.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Unatuelezaje juu ya tukio hili ambayo kaka yetu, rafiki yetu mpendwa Haji Sunday Manara ametufanyia siku ya leo?
Wallahi ni jambo zuri sana kwa sababu event nyingi zinafanyika za kidunia. Kwa hiyo ikitokea event kama hii, sisi ma celebrity au watu ambao sio ma celebrity, ni furaha kwetu kubwa sana kwa sababu ni jambo linalotukuza Uislamu, especially linapofanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi kama Muislamu, mimi kama Mtanzania najivunia sana kwa hili analofanya Manara leo.
Mimi nimekuwa ni mmoja wa shabiki yako, nimekufuatilia toka miaka mingi kidogo. Nataka nifahamu kwa upande wako juu ya elimu nzima ya kusoma Qur'ani kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inamuongezea nini kijana wa Kiislamu na hata pia nyinyi watu maarufu?
Well, Qurani inatakiwa isomwe wakati wote, wakati wote, kila siku, kila saa, popote pale. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Japo mwezi wa mtukufu wa Ramadhani huwa watu wanakazia sana, kwa sababu wengi wao wanafikiri kama ndio ibada pekee, lakini ibada ni kila siku, kila saa. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasisitiza, yani baada ya mwezi wa Ramadhani, basi watu waliokuwa wanasoma Qurani wasiache kuendelea kusoma Qurani, waendelee kusoma Qurani kwa sababu Qurani ni siku zote. Yeah.
Okay, swali langu la mwisho kwako nadhani litakuwa pia lina faida kwa Watanzania au watu ambao wanatuangalia. Nataka nipate elimu. Kumekuwa na comment nyingi sana baada ya star au msemaji na mtangazaji pia wa Clouds FM Mwijaku kwenda kuhiji Maka na kutumia kama sehemu ya utani kwenye ile sehemu ya kufanya ibada, yeye anajishuti na kuongea vitu ambavyo wengi Waislamu wameenda viral zaidi na kusema kwamba si sahihi. Nataka nipate kwa elimu hii ya dini ya Kiislamu, watu wanasema ni elimu ngumu sana kwa kitendo ambacho Mwijaku amekifanya.
Kusema kweli sasa hivi mitandao inachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Saa nyingine inafika wakati tunakuwa kama tumepitiliza. Lakini siwezi kumjaji Mwijaku. Huenda alikuwa yuko excited sana kufika pale alipo, ndio maana akajikuta amefanya alivyofanya, au huenda alikuwa anataka attention kwenye jamii. Na unajua attention zote sio mbaya. Kuna nyingine zinavyozidi kwenda mtu anaweza kuona hata Mwijaku kaenda, acha na mimi niende. Kwa hiyo tayari anakuwa amemhamasisha. Siwezi kulizungumzia kwa kweli kwa ubaya, kwa sababu sijui hata kama hiyo dini imekataza kufanya vile au sivyo, kwa sababu wanasema kwamba hata neema za Mwenyezi Mungu tunatakiwa pia tuzifurahie. Sasa sijui labda kama furaha yake ilipitiliza akajikuta labda amefanya, lakini japo mimi bado sikuona kama amefanya kitu kibaya, ila watu tuna mitazamo mbalimbali. Watu wengine wamezoea kwamba wakifanya jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu walifanya kwa utulivu. Of course ndio dini inavyosisitiza, lakini pia dini hiyo inasema kwamba jambo zuri pia unatakiwa kulifurahia. Kwa hiyo pengine furaha yake imepitiliza. Yes.
Moja ya kitu ambacho pia huko huko hija ya, hii ni clip ambayo inatembea, nadhani hata ndugu yangu umeiona. Ndugu yetu Haji Sunday Manara alienda kuhiji Maka, lakini kuna clip ambayo inaonekana watu wa hija wanaenda upande mwingine, ila ndugu yetu Haji Sunday Manara anaenda sehemu nyingine. Tukawa tunaonyesha kwamba Haji anakosea hata kuhiji, hafati vile ambavyo hija inahitaji. Kwa hivi mitandao ya kijamii tunavyoipeleka, kwa sababu yeye pia Haji ameiona ile clip, nadhani unahisi inatujenga pia kwa sisi watu wengine.
Wallahi sijui kwa sababu Maka sijawahi kufika. Sijawahi kufuatilia sana kwa sababu unajua ninavyoamini unapoenda kuwa Maka ukirudi unakuwa msafi. Bado sijafikia usafi wa level hiyo. Kwa hiyo bado sijafuatilia kwamba natakiwa nifanyaje nikienda, nishike wapi, niguse wapi, niongee nini, nifanye. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikijui. Lakini all in all mimi nashukuru kuona kwamba pamoja na yote ya kidunia kama nilivyosema, lakini bado mtu anatenga muda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo kwa mimi ni sina zaidi ya kuwapa hongera tu, wamefanya jambo zuri.
Sawa, la kwangu mimi hapa gani? Kwa sababu ukiwa celebrity kwa kipindi hiki cha Ramadhani, watu watakusimanga kwamba bana yule mtu maarufu ana fedha, lakini
Wallahi kwanza hii swali zuri sana. Maana mimi sasa hivi paka nimetengeneza maadui. Nafikiri mtapa mtakuwa mnamzungumzia Mange, si ndivyo? Mimi imefika wakati hata anayelike kwa Mange au nigundua kwamba rafiki yangu anamfollow au ana comment au ana like na nime unfollow. Kwa sababu yoyote anao like na kucomment moja kwa moja ana support kile anachokifanya. Kila mtu ana dhambi yake. Ushanielewa? Hata dini pia inasema dhambi yako ifanye kwa siri na Mwenyezi Mungu atakustiri. Sasa wewe unavyoitoa aibu ya mtu kwenye mitandao sio jambo zuri. Wengine tumekuwa wakomavu. Najua hata baada ya hii anaweza akanichamba.
Kwa hiyo tuna ile na courage ya kuona kwamba haya yatapita, lakini wengine hawawezi, hajui anawaumiza kisaikolojia kiasi gani wenyewe na familia zao, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kusupport hivyo vitu, sivipendi, na nataka tu kuambia wale wote wa karibu yangu walioona either nimewablock au nimewa unfollow, wajue kwamba nimefanya hivyo kwa sababu nimeona wanamsupport Mange. Mtu anayemsupport Mange sio mtu mzuri, kwa sababu anasupport kile anachokifanya na hafanyi kitu kizuri. Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kubwa mno. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, na nitoe tu ombi kwa watu wengine pia kusupport kile ambacho tumekianzisha. Kwa hiyo sio lazima wapitie katika taasisi yetu, lakini wao binafsi wanaweza pia wakagusa kundi hili ambalo lina uhitaji.
Okay. So tumeona mara kwanza mlikuwa mnagawa viatu, mmemaliza kwenye viatu, sasa hivi mmekuja katika kuwafutarisha watu wenye kundi maalum. So far mnaendelea na kitu gani sasa?
Kampeni ya Samia Nivishe Viatu haijaisha. Ile ni it's an ongoing project ambayo watoto kila siku wanasoma. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba project imeisha. Kwa hiyo mwaka jana tumefanya, tumeenda maeneo mbalimbali ya Tanzania, na mwaka huu pia bado tutaendelea kuifanya hiyo project.
Okay.
Kwa hiyo ni project endelevu, haitoishia hapa. Lakini pia pamoja na kufanya Samia Nivishe Viatu, tuna kampeni vile vile mbalimbali ambazo tunazifanya sisi kama taasisi, na kwa sababu taasisi yetu inajihusisha sana na masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo chochote kile ambacho kina come up kwenye jamii, sisi tunakiangalia kwa jicho la tatu na tunaangalia kama taasisi inaweza kukifanya kwa wakati huo, tunafanya. Kwa hiyo kuna projects zingine ambazo zinatokea tu, lakini kuna projects ambazo za kimkakati kama hiyo Samia Nivishe Viatu ambayo bado inaendelea. Kwa hiyo mtaiona sana.
Okay. So far mmekuwa mkijitoa sana katika jamii, lakini pia negative comments zimekuwa pia ni nyingi, wengine wakisema kwamba mnategemea uteuzi na vitu vingine kama hivyo. Kwenu nyie haiwarudishi nyuma, na huwa mkiziona zile comment huwa mnajisikiaje?
Kwanza huwezi kumzuia binadamu kuongea. Chochote kile ambacho utakifanya, binadamu lazima ataongea tu. Sawa. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama taasisi, na kama nilivyokuambia tunajihusisha na masuala ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi yetu ya kujihusisha na masuala ya kijamii. Hayo mengine ni wao wenyewe wanavyoyaona na kuyawaza katika vichwa vyao. Yes. Kwa hiyo sisi haiturudishi nyuma, tupo tunapata vile ambavyo tumejipangia na tutaendelea. Hatuyumbishwi na maneno.
Okay.
Sisi tunafanya kazi.
Moja kati ya mtu ambaye hamkubali kabisa brother yetu Steve ni Nay wa Mitego, na alishawahi kusema kwamba ni mtu ambaye ni tapeli, ni mtu ambaye mbabaifu, hayuko sawa. Nataka nipate comment yako. Ukimsikia mtu kama huyu anamzungumzia Steve kwenye upande mbaya au anamzungumzia Steve kwamba si mkusanyaji wa michango ya watu na kufikisha kwa haki, kwako wewe una comment gani?
Kwanza niseme tu niweke wazi kwamba mimi sio msemaji wa masuala ya watu wengine. Mimi ni katibu wa taasisi na naongelea masuala ya taasisi. Kwa hiyo mtu mwingine nisinge.